Hautafutwi kwa maombi. Mwambie mwenzako kwa sauti kubwa, mwambie tena, mwangalie usoni, mwangalie vizuri usoni, wala kwa kulala ndani, wala kwa kuomba misaada. Utajiri unatafutwa kwa kufanya kazi kwa bidii na kuvuja jasho. Ili usilisahau. Kuna watu kwenye maisha wanaona wao wamemaliza maisha, hawana cha kutafuta kwa sababu ya umri wao. Unakosea sana. Kama ni mbaba, subiri meseji yako hapa inakuja. Haleluya. Kunataka wanagoli na watu wa dunia wajue kwamba utajiri hautafutwi kwa maombi, eti kwamba nitajifungia ndani nitamuomba Mungu nitakuwa tajiri. Unapata hasara ya kupoteza muda. Utajiri unatafutwa kwa kufanya kazi na kuvuja jasho. Mungu akasema atabariki kazi ya mikono yetu. Nani anayefanya kazi huku avuji jasho? Kwa hiyo wakati tupo kwenye mwezi wa agano tukimwomba Mungu na tukiwa tumefunga masaa 12, kila mmoja ajue na atambue kwamba pamoja na kufunga na kuomba, lakini uko wajibu wa mtu kuwa tajiri au kuwa na fedha ni kwa kufanya kazi. Sitaki jamii hii nyinyi mje siku moja mlie mseme Gervas hakutufundisha, Gervas hakutuambia. Sitaki majuto yaje, nataka watu wawajibike. Umefeli kwenye plani A, hakikisha plani B inafanikiwa. Umefeli kwenye B, hakikisha C inafanikiwa. Sikiliza nikwambie, hata kama utajifungia ndani ukimwomba Mungu, baada ya kumaliza maombi yako nenda kafanya kazi. Ndio maana watu wananiulizaga, sasa mtumishi, mimi nimetoka Jumapili kanisani, niende shambani? Jibu ni ndio. Jibu nini? Anayekwenda kufungua duka na anayekwenda kulisha kuku na anayekwenda kulisha nguruwe na anayekwenda shambani, tofauti yake nini? Iko tofauti hapo? Au anaoendesha gari au bajaji aendi kazini? Basi siku ya Sabato tuache tu, si ndio? Naomba nikwambie, kama inawezekana kufanya kazi na huku unawasha simu yako ya tochi, kitochi kinawaka ili upalie mahindi, fanya hivyo. Hatuna muda wa kupoteza, kwa sababu muda unaenda. Acha kukremishwa kwamba utapata maisha kwenye maombi, utapata hela. Acha kukremishwa, utapoteza muda wako na huku ukiharibu imani yako. Wewe shemasi, wewe Leo mara ya mwisho na kuonya. Unatakiwa ufanyaje? Ujue hela zinapatikanaje. Mwambie wenzako hela zinapatikanaje? Ni heri mtu aje aseme baba, nafanya kazi lakini kuna matokeo ambayo si mema, tutaomba. Lakini kusema kwamba amelala ameamka, baba sina cha kufanya, ili hali Njombe kuna matunda, si ndio? Kuna mabeseni, si ndio? Kuna masinia, mtu anaweza kufanya. Ondoa hiyo heshima yako, utafute hela. Nimesemaje? Yaani mimi nijitwishe kikapu mimi? We nani? Hela zitafutwi huku ukiwa umebeba heshima. Hela zinatafutwa huku ukijua wajibu wa kutafuta hela. Haleluya. Haleluya. Mwenzako hela zinapatikana kwenye maombi. Tafunga siku 7 tapata tu hela. Nenda kafunge. Uone kama utazipata. Kuna mtu anasema umri nilionao sina cha kupoteza. Kwa hiyo yeye anaendelea kuishi tu kama aishi. Sikiza nikwambie, hayo sio maisha. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la ngapi? Jambo la pili, ukiwa baba au mume, ukiwa baba au mume, baba sio jina la ukoo, wala mume sio jina la ukoo. Wa baba huyu, wa baba. Tumetoka mbali sana, bila wewe tusingeweza, magumu tumepitia. Baba au mume, neno baba ni wajibu au mume ni wajibu. Ni ambayo waume zenu hawasali hapa, nendeni mkawaambie. Anataka aje amejinyoosha kimguu. Yaani leo si kesho nitaamka saa 5 ya nini? Yaani saa 5 hii tunywe chai wote pamoja hapa ndani. Una matatizo gani wewe? Yaani baba wa baba wewe. Yaani baba unaamka asubuhi uko nyumbani unasubiri upikiwe chai na mke wako mnywe saa 5. Una matatizo. Baba anaitiwa chai akiwa kule kazi, sio anaamshwa akiwa kitandani. Chai tayari. Asante. Nimesema baba ni majukumu. Nikasirikie, unikasirikie sawa. Lakini kama bado hujaoa na ni kijana unatarajia kwenda kuoa, ujue unapoitwa baba maana yake unaambiwa sabuni imeisha, si ndio? Baba, daftari imeisha, si ndio? Si jukumu hilo? Mume, hela ya kusuka, si ndio? Kuna watu wengine wameoa hapa lakini hajui kama mke wake anasuka, alafu yupo tu. Sasa ndio mmenikazia. Haleluya. Kwa hiyo nachosema, nimesema kabla hujatoa sadaka uwe na masikio magumu usikilize. Rekodi, mtumie na mume wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Baba hawi mtu wa kwanza kula ugali wewe. Si ndio jamani? Hivi mnanielewa vizuri? Baba hali sana kula ugali kama sio baba vile.
Ugali mpaka mke anasema ili jembe hili. Baba huyo, si ndio? Nani huyo? Alafu nataka ukija huko upigiwe makofi baba wewe. Ndio maana unashangaa zile empasta za baba ndani hazielewiki, si ndio? Baba ni kubeba majukumu. Marufuku wewe mke ulio mahali hapo kwenda kumgongea mume wako, ngo ngo ngo, chakula tayari, achana naye. Anafanya kazi ya ulinzi mpaka arudi amechoka. Tukijenga jamii ambayo haijui kuwajibika, madhara ni makubwa, hata kama yaonekani leo. Mmenikasirikia leo. Sasa mtumishi, tupo kwenye mwezi wa kufunga tena wa agano, ndo agano lenyewe hili. Hii ndo agano lenyewe. Wake zetu muda mwingine hawatuambii na tunawakera, si ndio? Tunafanyaje? Chai hajui inanunuliwaje, mboga hajui inanunuliwaje, si ndio? Yeye akiamka kama msukule tu anasubiri chai mwai bwana, tumbo huku, tumbo limefanya nini? Tumbo limefanya nini? Uliweka mezani, uliweka wa baba, mimi nitawapatia siku moja nyinyi. Unaitwa baba alafu na ukidaiwa nani, kamwambie mama, kamwambie mama, ndio wewe unahusika. Kodi imefika, muda wa kodi. Mama nani huyo? Au ile nyumba. Mwambie jana nilitoka bomba ikweli bana, mwambie naumwa. Unaanza kuogopa vya nini? Nenda kaongelee mwenzako. Sikizeni niwaambie. Baba mwanamume, baba mwanamume hana sura ya kupaka mafuta, ana sura ya kazi. Kuna siku zingine nakuja hapo unaona ndevu mimi zimeziacha hata sijanyoa. Haieleweki kama nilipita saluni sijapita. Baba abadilishe viatu kila muda. Baba anaweza kuvaa kiatu mwaka mmoja na hajabadilisha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Baba haendi na sherehe za matukio. Baba anaweza kwenda kuna sherehe ya ndoa na shati ya mwaka 47. Una hela afu unataka uheshimike. Bwana Yesu asifiwe. Wababa oye, wanaolala ndani oye. Usikiliza, mwanafunzi mkweli ni yule anayepokea mafunzo kutoka kwa mwalimu wake, hata kama ni magumu, lakini kuna muda anajisahihisha. Mwalimu, ulisemaje pale? Mimi nakukumbusha baba, nakukumbusha mume wa mtu, si ndio? Mume nani? Nakukumbusha wewe mtarajiwa, unaenda kuja kuoa. Na nyinyi nakukumbusha mnaenda kuolewa, si unaolewa jicho lile wiki. Saizi uko wapi? Mchumba, nimelala. Hujaamka. Wewe mdada upo busy unapika maandazi alafu mchumba wako ndio bado limelala. Kazi yake ni kujusha na viatu vya kuazima tu. Haleluya, haleluya. Baba lazima awe kichwa. Hata kama unapita kwenye hali ngumu, onesha tumaini kwenye familia. Hata kama huna hela leo, onesha njia kwenye familia. Unanisikia? Wewe mwambie kuna siku utafurahi, ngoja nipambane. Mimi nilikuwa nafika mahali nakwambia mke wangu na watoto kuleni kwanza, mimi nitakula kwa mwisho. Chakula hakuna ndani. Wewe mbaba ndio unakuwa kwanza kula. Una matatizo gani wewe?
Yaani chakula ndani hakuna, mwambia mke wangu kula kwanza na watoto wale. Utaobakia mimi ndo namalizia. Wababa wa leo hata wako hivyo, si ndio? Waume wa leo wako hivyo, si ndio? Anaanza yeye kula. Kinachobakia ndio wale mtoto na nani? Mimi ndo naleta tafuta. Unatafuta hizo vitu gani? Unatulisha wajibu wako.